Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Jamani, mimi siku ya leo Sasha na Johari, lakini nataka nikwambie wewe Sasha, mimi siku ya leo nataka kuita welcome Jojo.
Mm. Mm. Ah, ah.
Jojo, you are welcome. Ah.
Hmm.
Thank you.
Unajua kuna majina hata ukiyatengenezea siku ndo zile sijui leo siku ya nini leo kwao na une yumo kumbe.
Mm.
Ah, ah, hii Jojo.
Jojo Day. Umeona inavyo?
Ah.
Sio mwenzangu na Hadija Day hapa.
Ah, mwenzangu mimi mwenyewe naikataa. Oh, sijui Mwajuma Day. Ah, ah. Yaani au Farida Day.
Au Farida Day.
Ah, ah.
Ila unaweza kusema Rida Day.
Today, yes.
Sasa ndo tayari tushatoka kwenye wali zetu, unaweza kusema Sasha Day.
Umeona? Ah, kajikuta sasa.
Eh,
Sema wewe sio Sasha Day, wewe unasema Wakishua Day.
Eh.
sure day.
Umeona? Yaani una akili
Umeona sasa?
Mambo
wewe.
Unakuwa wapi?
mazuri.
Mwenzetu kauanza mwaka vizuri, yani amekuja na kitu yani mbunifu.
Ameng'aa.
Mama kama ulikuwa au ndio ile safari aliyoenda kwenye mabarafu yanayoanguka nasikia.
Jojo. Ah.
Kuna miji ya wenzetu ukiona mabarafu tu yanaporomoka titititi. Eh.
Nakwambiaje, huu mwaka kuna wengine wanamaliza vizuri, kuna wengine mambo huku yametenganyana.
Mm. Ndio. Eh. Mm.
Watu wanaachwa tu.
Ah, sasa hivi mambo ni muacho tu jamani.
Watu wanaachika.
Ah, mambo ni muacho. Lakini mimi katika swala la kuachwa, mimi nataka tu niwaambie ndugu zanguni.
Mm. Mm.
Unapoachwa lazima tuache tuwape nafasi wengine, kwa sababu kuna wengine tangia wamezaliwa hawajawahi kuzipata hizo nafasi za kupendwa.
Eh. Na kitu kizuri
Ndio.
Lakini sisi tuna minafasi tunapendwa pendwa tu. Kwa hiyo inabidi tuwapishe na wenzetu wenye mikosi, wenye matatizo, kwa sababu tunabadilisha mwaka.
umeona
Acha muachwe, muwapishe wenzenu wenye nao hizi nafasi pia wazitumie vizuri.
kabisa. Mm. Unaingia mwaka mpya na bebi mpya na maisha mapya.
Mambo mapya. Sasa je, uwe uende naye huko huko vipi babu anataka kufufuka naye huyo? Ah, mambo kubadilika kuacha, naye akatafuta jiko lake jipya, unatafuta
Eh,
Mm.
kijiko chako, umetoka kwenye jiko la mkaa, sasa hivi unaingia kwenye gesi.
yes.
Mm.
Kutoka kwenye gesi unaingia kwenye umeme
Mambo ya kuni bye bye.
Ah, ah.
tena.
Mambo ya grade tu tunapanda grade.
Mm.
Basi Sasha, uko vizuri. Mtazamaji wa Gumzo Mtaani, karibu tena leo Jumamosi nyingine tena. Ni tarehe 10 na ngapi je Sasha leo?
Tarehe 17 leo.
17 leo eh? Ah, jamani.
17. Tunakaribia wiki ijayo Christmas eh?
Jamani wewe acha.
Kwa jamani tunatarajia mialiko kama kawaida, timu nzima ya Gumzo.
Ah, simu aliko wetu unajulikana ni wapi?
Yaani tuna mialiko na tunaendelea kupokea mialiko mingine kuanzia Christmas, mwaka mpya.
Na tunaendelea kupokea mwaka mpya jamani, tunaendelea.
Kwa mambo ni mengi sana.
Mm.
Mtazamaji, kama kawaida utakuwa na mimi Farida Mseko, unaweza kuniita Rida Baby. Utakuwa na Sasha mtoto wa Kishua, kama unavyofahamu Sasha mkuu, mfupi wa kimo, mwingi wa mambo, lakini nitakuwa na Johari, unaweza kumuita Mama Kenge au jina official jingine ni Jojo, au sio?
Mm. Jojo. Mm. Jojo.
Na wanagumzo bwana, tukiwa hapa tunakuwa na mada yetu. Na Sasha bwana, hii mada hii ililetwa na Johari, kaileta hapa nikasema tuizungumze, lakini Johari naye kaipata huko mtaani kwao.
Eh. Mm. Ndio.
Na kikubwa leo ambacho tunataka tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya watu Sasha wamekuwa na tabia ya udokozi.
Ah. Mm.
Udokozi huo unazungumzia kwenye maharusi, majumbani, huko sijui mashuleni, makazini, sokoni, yani kila mahali kuna baadhi ya watu wana tabia udokozi udokozi.
Mm.
Yani akiona jambo kidogo lazima yani atinginye tu, achafue hali ya hewa, avuruge.
Avuruge kidogo.
Mm. Lakini nakwambia sasa huo sio udokozi, huo ni wizi inaitwa.
Mm.
Yaani hilo ni jambazi kabisa hilo. Hilo ni jambazi chronic.
Mm.
Kwa sababu Farida na Johari mnaenda kwenye shughuli vizuri. Hivi wewe umeweza kujigharamia nguo? Maana siku hizi sare sasa hivi tunauziwa. Umenielewa?
Vijora au nini?
Ushanunua sare yako 35,000 yako sare, umevaa kitambaa chako mita 3.
Mm.
Umetoka hapo umeanza kufanya makeup yako 25,000. Ngapi? 55. Hujaenda kwa Bwana Juma kwenda kubandika vikucha vyako.
Kabisa.
Umenielewa vizuri? Hujaisuka nywele, hujanunua kope.
Vijikope. Mm.
Kama umeweza kukizi hivi vitu vyote, kwa nini uende ukaibe kijiko au sahani?
Mm.
Eti.
Nikwambie kitu kingine.
Mm.
Ujue baadhi ya watu tunakuwa tuna tamaa, ushanielewa? Kwa sababu pale kwenye shughuli kama hivi, mtu mwingine labda nyumbani kwako,
Hapo vijiko kuna vishetani shetani.
Hamna kishetani.
sio hata shetani. Nikwambia kwa sababu gani?
Shetani wewe mwenyewe ulienda kwenye shughuli ya watu.
Mtu una akili zako timamu mpaka umefika pale, muda wa chakula umefika, umekula, muda wa kinywaji umefika.
Mm.
Kuna glasi kama hizi saizi, glasi nzuri kwenye mashughuli. Mtu mwingine ile glasi hana, na saa nyingine ile glasi wala si bei sana, 5,000, 10,000, lakini mtu anaona kama ile glasi kama ya milioni au kama vile ya laki ngapi, shanielewa?
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo anaona hapa subiri nisuge suge, niangalia wakienda kucheza au wakienda kutunza, ndo pale anapoichukua kama na kibegi chake anafungua, anafanyaje, anaiweka. Kumbe saa nyingine bwana, unaweza ukachukua kitu au ndio unaweza ukachukua kitu kana labda vile watu hawajakuona, ushanielewa? Saa nyingine labda mtu mwingine ashakunywa vinjunju vyake tayari, akili imeshafanyaje, ishabadilika.
Mm.
Kwa hiyo anaona kama vile
Shabani.
Anageuka kameramani kwa muda.
anajiona kama vile mimi nikichukua hawezi kufanya, hawezi kuniona.
Sio kwamba kwenye shughuli kila mtu anaenda kwenye shughuli, anaenda labda kucheza, anaenda kula, labda muda wote mwingine ana labda mtu mwingine muda wote labda macho yake atakuwa anacheza.
Wengine wako kwa ajili ya kufanya kuwatazama wenzao
Kumbe kuna watu wengine bwana wanaenda kwenye shughuli lakini wana shughuli zao wengine.
kabisa.
Mtu unakula, mtu anakwambia wanakwambia mwangalie dada anapokuwa anakula vibaya, mwangalie anafanya hivi, mwangalie anafanya hivi. Yaani kaenda kwenye shughuli lakini kaenda kwa ajili ya kazi zake.
Kabisa kabisa.
Sasa pale unapojikuta wewe tena mtu mzima au msichana mzuri au mkaka mzuri, unapochukua glasi au unapochukua kijiko au unapochukua sahani, maanake kuna vile vibakuli vingine vile vya mtoli vile
Unazalilika.
Tena vibakuli vizuri vya mtoto vidogodogo hivi.
vidogodogo vifupi fupi vile vizito.
Vizito.
Sasa mtu unashindwa kwenda Kariakoo au kwenda Manzese au kwenda wapi kwenda kuulizia vile vibakuli, si bei 2000 saa nyingine au 3000. Mtu unajikuta unazuga, unaangalia kuna huku, unachukua unadumbukiza.
Tena Johari hapo tuko.
Hebu niambie, unachukua unadumbukiza mwenyewe. Kwa mfano amekuja akakuuliza, dada, ulivyochukua ulivyokidumbukiza huko, kwani iko kilitoka huko kwenye mfuko wako?
Unamwambia nini?
Hivi utajisikiaje afu mbele za watu saa
Alafu
Mtu kama huyu
nyingine
kingine Johari.
unampa, mtu kama huyu ukimfuma wewe si ndo nani mwenyewe ndo wanaita nini katari nini?
wale watu wa catering
Ehe, mimi ndo nimekukuta. Yaani kuna hii ngumi mpya sasa hivi ya Mandonga.
ya Mandonga
Inaitwa nini sijui?
Ngoije sijui ndoije sijui.
Inaitwa nini?
Umo umo.
Pelesu pelesu
Pelusu pelusu.
Sasa.
Mimi ndo nimekukuta ndugu yangu na mimi wewe unanifanyia mimi surprise na mimi nakufanyia surprise. Mimi nakupa ngumi ya pelusu pelusu ya Mandonga.
ya pelesu pelesu.
Kwa hiyo pale wakati nimekupa hiyo ngumi yangu na imani utakuwa ndio umegana tena kama umepigwa na shoti.
Lakini
Yaani hujanimaliza kunijibu nimekuongeza nyingine pelusu pelusu. Yaani ili hawa watu waache, mimi naona lazima utoe adhabu ambayo itamdhalilisha hata asiyemuona pia. Mtu anaweza kumshikisha kile kibakuli chake kile kile kile. Unamuita tu kameramani, njoo katika huu mkanda au katika ECD nataka niweke story. Nichukue nimuulize hichi kibakuli alikuwa anakipeleka wapi? Dada Farida, kibakuli
Tena hapo Sasha,
Peleka wapi?
unakipeleka wapi?
kwa kutaka kuongezea Sasha, unajua wanawake wengi jamani huko majumbani mwao vyombo vingi ni vya wizi kwenye mashughuli.
Ndio.
Mtu kapamba kabati.
Yaani Sasha, kuna mtu kabati lake ukiingia hana seti iliyokamilika. Unajua kuna sahani zinakuwa 6, labda vibakuli 5.
Ana vitatu, ana kimoja.
Yeye unakuta vibakuli viwili au vibakuli hivyo, vibakuli kila kibakuli kina rangi yake. Kumbe kibakuli kimoja alichukua Magomeni, ukumba Magomeni, mwingine sio Kagera.
Kingine achukua Kagera.
Yaani yake na kwenye shughuli na mikoba, shughuli za usiku. Wewe unaenda kubeba koba kama unasafiri nalo unaenda mkoani, kitu la kazi gani?
La kazi gani?
Wakati kuna pochi za outing za
Muda wote
Vidogo
usiku.
ehe.
vidogo vya kushika mkononi.
Sasa ndio unapomkuta mtu kapendeza, mna mama mzuri, dada pochi lake liko pembeni. Alafu wanajua jinsi gani ya kuyaseti. Lile pochi lazima likae pembeni, linasimama. Ushakuona pochi linasimama wewe? Yaani kama linawekewa ngao. Kwa hiyo mtu vile unapokula vimtoli, mtu tena wengine wanatumikiza vibakuli vichafu kwa sababu muda wa kuosha utavipata wapi? Umeona?
Ni lazima achukue kitu kichafu kwa sababu
Kumbe siku hizi kwenye hizi kumbi za starehe hizi zote watu siku hizi wanafunga makamera.
Ai.
Umenielewa? Unajikuta mtu unaibika uju. Acha tu makamera. Kwanza siku hizi kamera ni sisi wenyewe. Ndio kama walivyosema Johari kwamba sio watoto wanakuja kwenye shughuli wanakuja kucheza. Kuna watu wengine wanakuja kufuatilia mambo ya watu. Kuna mtu anakuangalia unakulaje, umebeba nini.
Ndio.
Tena kuna wale watu wengine wanabeba mpaka vyakula. Unaona watu wanazalilika, mtu anachukua chakula kwenye libegi, akamwambia akachukuliwa yuko bize mama akamwambia anasomba.
Alaso
Hana habari.
Alafu sasa katika kusomba yake chakula bora achukue na cha kwake.
Ehe.
Anachukua mpaka vya watu wengine
Watu
maanake
walivyovibakisha.
wengine yale
unaweza
Hivi kweli si uchafu huo jamani?
makombo. Ehe.
ukajiuliza huyu mama anafuga mbwa nyumbani kwake, anafuga bata au vipi?
Tena jamani, vijiko ndo vinaibiwa vingi sana.
Sasa hivi kuna hivi vijiko vya rangi ya gold, mama mama vinawatoa watu roho.
Wanawatia shoti.
Vizito vizito dada, viglasi hivi, visahani vidogo vidogo.
Vizito vizito vinawatoa watu roho. Jamani, wewe uwezo wa kununua una. Basi muagize hata muha huo unampa bukubuku mpaka ukaibe.
Tena ndo kuna yule mama unamuuliza, jamani, mama Rajabu, mwenzangu kibakuli chako mbona kizuri umekitoa wapi? Anabaki anacheka.
Anacheka, shoga yangu.
Mwingine anacheka bila storia ndefu.
Story ndefu.
Au mwingine anakuuliza, hivi unafikiri ile shughuli ya jana nilivyoenda nilienda hivi hivi? Nilienda pale na mambo haya mawili. Wewe hujaniona muda ule, muda gani? Maana unajiuliza mtu tulikuwa tumekaa wote meza moja mpaka tunaondoka wote muda mmoja. Kachukua saa ngapi? Jamani kuna watu wana vipaji.
Alafu swala la kuiba bia hicho ni kitu cha kawaida, lakini swala la kuchukua vijiko, kuchukua mabakuli, kuchukua sahani tena chafu, mtu anaisokomeza mama mpaka yuko lazi.
Kabisa.
Kwanza unajishangaa, huyu mtu tunaenda shughuli, ni shughuli ya usiku. Hii handbag anaenda nayo wapi?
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 Mama mkoba kutoka hapa kama ana safari ya mkoani. Kumbe ule mkoba mwenzao ana kazi nao au ana mfuko wake. Nyie mko bize mnakula, anachukua mfuko anakung'uta, ndo anauandaa kwa ajili ya kutumbukiza vitu.
Special.
Mimi nachoka.
Unakuta mtu ana makusanyo.
Watu makusanyo wanafanya sehemu nyingine.
Mtu anachukua mpaka tikiti maji. Tikiti maji hujui kama likishala limechacha.
Tayari kwenye mfuko na shughuli za sasa hivi zinachelewa kuisha.
Alafu ubaya ni kwamba
Mm.
Shughuli ya sasa hivi inaisha alfajiri saa 9 saa 10. Wewe ukalichukua tikiti maji saa 2 au
eh,
Tena
saa 3 muda mlokuwa.
alafu kitu kingine
tena tena hapo umenikumbusha kitu kimoja.
Eh.
mm,
Kuna harusi fulani tulienda mwezi huu wa 12 mwanzoni mwanzoni.
Mm.
Baba mtu mzima, baba handsome boy, unaambiwa ametoka, alikuwa anaishi Italy yeye,
Mm.
mm,
akawa amekuja hapa, lakini yeye ni raia wa Marekani. Kule Italy alikuwa yupo tu kwa matatizo, baadaye akarudi Marekani akaja huku Bongo.
Mm. Mm.
Sasa unaambiwa yule baba alikwenda na mke wake. Yeye anakwambia sisi bwana watu wa mbele sisi hatuli sana, tunakula vitu vidogo vidogo.
kidogo
Yule baba anavyoambia alichukua kile kipande cha ndizi akakiweka hapa. Kwenye nini?
kwenye mfuko wa shati
Kwenye mfuko wa shati. Anaitwa mjomba, njoo upige picha. Anafika pale picha zinapigwa, ndizi zinadondoka. Si madhaliliko hayo?
Muongo.
Ina maana yeye nyumbani kujielekeza, ina maana sawa
Kujiendekeza.
Kwa ndo katoka wapi huko?
ndio. Ametoka Marekani huko.
Ile ndizi kwenye mfuko wa shati imefuata nini?
Hapo sasa nakwambia yeye ali sana, kwa hiyo akifika nyumbani atakula ile ndizi ili afanye digestion tumboni.
Mm,
Ushanielewa?
mm,
Anafika pale anapigwa picha, ba mdogo bwana, sijui ba mkubwa, sijui anko, mama ndizi inadondoka. Picha za familia.
eh, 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 na
Ah, si yote ni mambo ya aibu hayo. Eh.
Sasa wewe kama unataka baadaye chakula kifanye mmeng'enyo, kabla hujaenda shughulini kanunue tango lako,
mm, eh,
Mhm.
liweke ndani.
kabisa
Zunguka we, ukirudi kaa chini, menya tango lako, tafuna.
mm, kabisa tena
Chakula kitafanya mmeng'enyo wa usiku. Wewe ukachukua ndizi, hiyo ndizi ilikuwa imekatwa kipande.
Ndizi imekatwa kipande, kwa hiyo imewekwa hapa.
kipande wezi ndizo za shughuli zinakuwaga kipande.
Eh. Unaambiwaje? Eh, kula. Ah, nakwambia mimi kula, wabongo nyinyi mnakula sana, sahani nzima utamaliza. Kwa hiyo chakula chake alikula kidogo tu. Ile ndizi yake aliyoiweka hapa ya kusema ataenda nyumbani, ataenda kufanya mambo yake, imemdhalilisha.
Alafu kingine Jojo na
We mimi mwanzo sitaki kuamini.
Eh.
umesikia Jojo na Sasha, kingine kwenye hii shughuli tukienda, kabla tujahamia sehemu nyingine, pia kuna watu tabia zao jamani, wanaiba zawadi za shughuli za
Yaani mtu wa Ulaya ametudhalilisha. Mm.
Unibaje baje?
wanaiba. Unajua kuna jamani, mpaka kuna mavideo watu wanachukuliwa. Yaani unajua zile zawadi, kuna mtu mwingine anapokea pale
Ehe.
Ah,
Mm.
anajiongeza.
anajiongeza.
Kuna wengine kuna kuwaga na visinia vya vingine vya kuweka hela. Kuna clip ilitembea, ni baba naye mtu mzima
Mm.
Kaekabuka chukua 20,000.
kachukua, yani ile kufanya kama anaweka kaondoka na hela, yani ile tena inarudishwa kabisa, yani uone. Yani kuna watu kazi zao ni kubeba kwenye mashughuli, yani kashatoka nyumbani anajiandaa kabisa, anajua mimi mpango wangu ni mmoja pale, naondoka na 20,000 au 30,000.
Aibu.
Kama hajaondoka na chakula basi kaondoka na pesa, kama hajaondoka na pesa anaondoka na zawadi yoyote hasa ilofungwa. Sasha, si unajua mizadi inakaa hapo pembeni pale, watu kwenye harusi kila mtu anakuwa yuko busy, mambo ni mengi.
Mm.
Wewe mpokea zawadi, saa nyingine zawadi zinakuzidia, umeelewa?
Mm. Kweli.
Ndio tena yeye anakuja kama kukusaidia, ndo anahamisha ndo anahamisha sasa, anachukua ile zawadi, ndo anataka kama anaondoka.
Kumbe anakusaidia kweli kweli. Mm.
Tena watu wanaofanya hivyo ni unakuta wengine ni ndugu tu wa karibu au marafiki wa karibu, na watu wa namna hiyo sasa ni wakavu.
Mm. Mm.
Unajua ni wakavu.
Hana haya.
Kwanza mtu hana habari. Na mimi niliona pia kuna clip huko mtandaoni ilitembea, kuna mdada aliweka zawadi, ilikuwa ni pochi na pesa. Yule mdada mwingine akaja akajifanya kama yani kama ampige picha. Unajua kumbe hao dada wako wawili wamekuja kwenye shughuli, kazi yao hii moja, hawajui kama wanarekodiwa. Kumbe yeye anaifanya mwenzie ampige picha, yule mwenzie kaka hapa kaiona ile pochi sina pesa, ile pochi ndo shughuli yule bibi harusi pesa zake zote ziko pale, yani ndo ndugu kazishika. Kwa hiyo alichofanya akambia nipige picha, kama mimi hapa nitoke nikupige picha wewe juari, nimeacha pochi hapa, sinajua kuna usalama.
Mm.
Huyu mtu mwingine kakaa, kumbe yule mwenzie anakaa hapa, mimi niko busy nampiga Jojo picha. Wewe tena ndo unaswampa mama miela unaichota. Kaichota kamaliza kafunga begi pale pale katulia, ifa mpige picha mwingine, hao wakatimka. Kumbe uzuri kamera pale imewachukua, wamekuja wameumbuka huko kwenye mitandao. Jamani, unakuta mama mtu mzima, una familia yako, una watoto, unaaibisha familia zenu. Sasa ni kama mtu labda kwenu uli, na wengine sio kama wana shida. Ile ni ilikuwa sijui ni hulka, kuna wengine wanajiendekeza.
Sikiliza, kwa maana mimi nilichokigundua sasa hivi hizi shughuli za watu ndio zimekuwa ofisi. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye shughuli ya watu, anaenda na kazini.
Mm. Mm.
Kabisa.
Kwamba pale nilipoenda nitahakikisha mpaka narudi nyumbani mimi nimerudi na kitu changu.
Mhm. Na wengine pia tukiendelea hapo hapo Rida pamoja na Sasha, hapo hapo kuna baadhi ya watu wengine pia kwenda kwenye mashughuli, akiona kama hizi chupa za maji sijui za nini nini hizi boksi zile za juisi, mtu yuko lazima aende chooni, aende huko washroom, akalisuuza ile kopo la juisi lile boksi la juisi
Eh.
Ndio la maji.
lile, ili mradi tu atie pombe. Unaweza kukuta mtu mdada mzuri au mkaka mzuri akatia pombe za design zote unazozijua wewe, kesho akiamka na cocktail yake moja hatari sana.
Ah, hapo kwenye pombe na bia zangu labda kwa
Mm.
Wewe
mfano. Hapo subiri kidogo nikazie.
Mm.
Na bia zangu labda kwenye meza na bia zangu 6.
Mm.
Mpaka kufika muda 9 kasoro nimechoka, Sitaki tena kunywa pombe.
Mm.
Mwenyewe zile bia zangu ili nisiibe chupa za watu na mimi nikazalilika kwenye kamera. Ndio ninapochukua zile bia na mimi nazimimina kwenye chupa.
Kwani umelazimishwa kunywa ukasema uache eh?
Wewe. Alikwambia bia inaachwa na.
Na nikwambie, na baadhi ya watu wanaofanya vitu kama hivyo saa nyingine wanakuwa hata kuchanga hawajachanga.
Tena wengine umenikumbusha
Wamepewa tu kadi za mialiko, yani kadi za mchongo bwana, kama vipi?
kwenye hiyo miboksi, umenikumbusha unajua kwa mfano kwenye shughuli yoyote sana sana kwenye harusi hizi kuna zile hizo juisi za box zimewekwa mwanzoni. Kuna mtu mwingine akifika tu kwenye ile meza kama yuko peke yake ndo anapolichukua ile juisi
La kwake
Anasogeza.
mapema.
peke yake.
Yaani hataki wewe uguse.
Anajipigilia mwenyewe.
Anachokifanya anafungua, anamimina vile boksi.
Anajipigia, anazuga, analifunga, akaikwambia na watoto wangu nyumbani kawapeleke.
Yaani afu analisogeza. Yaani
Jamani, mwache kujiendekeza. Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani, na leo bwana tunazungumzia baadhi ya watu ambao wana tabia ya udokozi, wana tabia ya mkono, wanaita mkono kudokoa dokoa, wizi, yani mtu kwenye maofisi manini, sehemu yoyote ile.
huo ni mkono, ni wizi.
Sasa Sasha, nitaka pia tuzungumzie kwenye masuala pia ya huku majumbani kwetu jamani, hususan huku uswahilini kwetu. Jamani, wanawake na wanaume baadhi yao jamani wanaongozwa kwa mikono.
Sana.
Sasha, watu wa gengeni jamani wanaibiwa sana.
Sana.
Ndio. Yaani wewe pale gharama yake ni nyanya zake za mia hizi. Kitunguu ataiba, karoti ataiba, hoho ataiba, paka na pilipili.
Unashangaa mtu anaenda gengeni na shilingi 1000 lakini vitu anavyorudi navyo vya shilingi 5000.
Hii
Mimi nataka mimi
mimi nachoka. Yaani wanawake wanajizalilisha.
kuna mtu mmoja yani tuseme kwangu mimi ni kama mama yangu, lakini sema tu amekomaa kutokana na maisha jinsi yalivyo. Yule mama alisikitisha sana. Ana familia, ana watoto wengine wakubwa, wasichana kama mimi, wakaka kama mimi. Yule mama anaenda pale gengeni kabisa, yani hapo ni gengeni hapo nje kwetu kabisa. Yani hiyo ninachokwambia ni live bila chenga. Akifika pale anamsemesha Mangi, Mangi, mchukulie na nili kule juu kule. Lile kule mwisho, angalia kule. Kuna vindoo vile wanaikaga unga ulezi sijui nini nini.
Michele nini?
Michele po ndani. Unga ulezi sijui nini. Anakuja na mfuko wake mkubwa tu. Anachukua pale miunga mitatu ya ulezi anatia. Anaangalia pale kuna juisi ambazo zipo kwenye katoni zimeshatolewa, nyingine nusu nusu zile za moto si zinakuwepo pale. Anaangalia ile kule, afu ana uoni, yani anachukua, akitoka pale mfuko ni umejaa. Sasa watu wakawa wanajiuliza, huyu mbona kila akija hapa kununua kitu anunui, lakini akitoka hapa mfuko umejaa.
Mfuko wake umejaa.
Huyu ana nini? Kwa hiyo watu wakatengeneza kwanza discussion, huyu tutamfanya nini?
Yaani anaiba mpaka kupitiliza.
Tumwache. Na Mangi pia akamwambia huyu inabidi ufanyaje, umwache kama alivyo. Wakamwacha. Siku nyingine akaja pale kama kawaida yake, Mangi kile pale hivi, kile pale hivi. Sawa, akamwacha. Yule mama alizoa vya kuzoa kama kawaida, anataka kuondoka tu, watu wakamwambia hebu vimwage pale vote, na tunataka vya siku zote ulizokuwa unachukua zote ulipe. Oh, hamna, sio hivyo. Akasema hapana, yani wewe advertise kwanza, tunakupeleka kwanza polisi, uende ukalale ndani kwanza siku moja upumzike, alafu ukitoka tutapigana mahesabu vitu vyote ambavyo vilivyofanyaje vilivyokuwa vinapotea wakati unapokuja wewe. Hiyo pia ni aibu, kwa sababu yule ni mtu mzima, ana watoto, ana familia, ana mume, anajijengea picha moja, yani alijijengea picha moja mbaya sana ambayo hata wifi zake wenyewe wakipita hivi mtaani
Kabisa.
Wanaona aibu.
wanaona aibu, wanainamia chini. Ndio yule mama tuliokuwa naye katika shughuli siku zile, yule ni alimwibia hadi Sasha bia yake.
Solo mzaba kibao.
Aya, umeona sasa?
Serious kweli.
Nimeagiza kibia changu, maana kuna bia zetu za Kiswahili na
Yaani kuna watu wanaziendekeza shida.
Na zile bia ambazo wadhamini wao makombe ya dunia zile.
bia nimeagiza hizo bia zangu za kizungu, wadhamini wao makombe ya dunia, nimeziweka ti.
Za dunia.
Tendo la mimi sio nasema, sio ni nani, nageuka.
Chupa imepungua moja.
Hivi na mimi mlevi. Kwa bibi yangu mbona pasioni? Huwa ikanipa signal akaniambia jirani yako. Basi ile jirani yako naangalia huku chini, kaiweka chini afu yeye yuko busy na ule muziki na kuangalia.
Alafu wanatuuliza, kwa nini kimepotea hapa?
Alafu anatuza, yaani kama hii jamani binadamu wabaya, kumbe wewe ndio mbaya namba moja.
Alafu sasa anaposhindwa kujizuia, ameweka hapa mguuni kwake.
Tena nani Johari alivyosema hivyo, hawa ndo wale mtaani, unajua kwenye hizi nyumba zetu za kupanga uswahilini, yule ukiacha mlango tu jamani, watu wengi wanaibiwa.
Yaani hizo ndio shughuli zake.
Yaani ukiacha tu mlango wazi, ghafla unashangaa kihela chako cha nyumba cha kodi ulichoachiwa
Huyu anapita, yani huyu anapita na kila kitu unaambiwa.
Wewe unasema hivyo?
yayu kimepotea. Unaweza kumpigia mtoto.
Mimi kuna dada mmoja sitaki kumtaja jina miaka hiyo. Huyo dada alikuwa ni rafiki yangu. Umenielewa vizuri, kaja kwangu anaita, "Mama nani, mama nani?" Anaoga. Yule dada aliingia ndani, alipita sebuleni akaenda mpaka chumbani. Nilikuwa nimevua ile zangu za top kama hizi za dhahabu niliziweka pale kwenye dressing table. Nilikuwa nimekandamiza na kielfu 10 changu cha kula. Wakati natoka mimi kuoga, nimemkuta yuko sebuleni kakaa anaangalia TV, kashachukua zile dhahabu, kashachukua na ile hela.
Kwanza mtu unapata ujasiri wapi wa kuingia kwenye nyumba ya mtu
Huyo
Kuna watu
unaoiba?
dada nikikuonyesha nikikwambia ndio huyo alifanya litukio.
hawana woga.
Bonge ya
Huwezi
Uamini.
pisi.
kuamini.
Tena wadada wengi ambao ni wezi ni jamani, ni pisi za kwenda, pisi za mjini.
Mdada mzuri ukimuona huwezi kumzania.
Yaani bonge ya pisi. Sasa mimi ile papo nimeingia, unajua bana ndani kwako
Haya, mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani, na kama tulivyokuwa awali jamani, leo mada yetu inahusiana na baadhi ya watu wenye tabia ya udokozi, wenye mkono, wenye tabia ya wizi.
huo ni wizi. Yaani hao ni wazoefu.
Yani mtu akiona kitu tu pembeni, yani kama anawashwa vile.
Sio ana matatizo gani?
Kama anapata, unajua kuna msukumo mtu unaopata.
Jamani, ah. Unajua bora hela kidogo ina ibilisi. Hela ina sumaku.
Kama inakuvuta hivi.
Umeelewa vizuri? Bora mtu uonekane udhaifu wako kidogo kwenye nini?
Kwenye hela.
Kwenye, kwa sababu ile hela yenyewe ile, yani kama inakuvuta njoo chukua chukua, inashawishi.
Inashawishi.
Wewe unakuiba sana na vijiko vya nini unadhalilika?
Na inategemea hela yenyewe ya rangi gani?
Ya rangi gani lakini sio
Gani
Tena na tulikuwa tunaongezea, unakuta saa nyingine Sasha unaweza kuwa umeanika nguo yako juu ya kamba mwenyewe, umefua vinguo vyako labda vya ndani au hata nguo yako yote, unashangaa baadaye unakuja kuambiwa
kutena buku likakuchanganya na nini? Haipo.
Haipo.
nguo kuna baadhi ya nguo zimepungua.
Yaani unajua kuna watu wanatafuta ukurutu wasiokuwa nao.
Kabisa kabisa kama
Yaani mtu anaiba tu aende akavae. Au kuna mkaka mmoja Sasha, hiyo ilitokea Mtwara. Yaani huyo kaka ilikuwa wanawake ukianika nguo zako za kike, yani yeye kazi yake anachukua. Sasa watu kumbe anakaa nazo ndani, ndio nawaambia ni story, anaenda nazo ndani, anakata pale sehemu ya kati.
Anazipeleka wapi? Au anafanya mtumba used.
Sehemu ya tukio pale.
Anaacha net net.
Yani kumbe mwisho wa siku watu wakawa wanalalamika, wanalalamika, wanalalamika. Mtwara hiyo ilitokea. Sasa kuna siku moja bibi yake kaingia ndani, ndio anakutana bwana, kuna kiroba. Hiki kiroba cha nini?
Cha nini?
Ndio anakutana na nguo kibao za ndani, ndio watu kuzitoa bibi, ndio majirani, mtoe hii ya kwangu, hii ya kwangu jamani, hii ya kwangu.
Ya kwangu.
Akiulizwa ilibidi mpaka aende kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti akasema hatuelewi mtoto maana hana matatizo yote ya akili. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ni kujidhalilisha. Hivi mfano mtu unaiba nguo ya ndani ya mtu, unatafuta nini?
Ya nini? Lakini niwaambieni kitu, hivi vitu sio vipo labda kwa watu tofauti tofauti. Hivi vitu vipo katika familia zetu. Kuna watu wana mikono.
Kabisa.
Serious, yani kuna mtu akija nyumbani kwako wewe huna amani.
Unamuogopa.
Huna amani. Mimi binafsi yangu nimeshapoteza vitu vyangu vingi sana.
Mnafungia vitu vyote.
Hujui vinaenda wapi.
Sema mimi ni mtu ambaye nikisha ni kwa sababu nimeshajua kwamba kitu fulani hakipo, ni fulani tu.
Na fulani.
Fulani.
Kwa mimi nakuacha, lakini kuna siku ambayo nitakayokukuta nitakudhalilisha. Sikupigi, sikufanyi chochote, ila ulimwengu mzima utajua wewe ni
Utatambua.
Utajua kabisa.
nani. Yaani hicho kitu nasema kwa sababu nimechoka. Yaani kama juzi kazi nimepoteza pete ya mwanangu mpya. Hata mwenyewe kwenye kidole mwanangu ile pete nimechoma kwa sonara, kumbe ni kubwa. Nilipokuja kumpima ikawa kubwa. Kwa hiyo nikasema pete ngoja niitie kwenye hichi kikopo, kikopo chenyewe kinaonyesha. Ngoja nitie kwenye hichi kikopo, siku yoyote hii pete mwanangu atafanya nini?
Mtaenda kumpunguzia.
Atavaa tu, sina haraka nayo ataivaa kwa sababu si anakuwa. Nitamtafutia nyingine. Dada, juzi nime kwenye dressing table yangu nimeikumbuka ile pete. Hebu ngoja niiangalie.
Kichungulie kidogo.
Hakuna. Tumetoa vitu vyote kwenye dressing table, hakuna. Lakini dakika za mwisho nikasema napata shida nini, mwizi wangu namjua. Umenielewa vizuri? Kwa mimi sio chizi ambaye kila siku unaiba vitu vyangu na kuvumilia.
Tena hao kwenye familia jamani ndo wanaongoza kwa kukana,
Anataka umuulize, mtafutiani
Akutafutie sababu.
kuvunja udugu.
sababu uonekane wewe mbaya. Lakini madhari nakujua wewe una mkono. Kwa mimi kazi yangu nakuchora tu, wewe umechukua pete, ushaiba vitu kibao. Lakini hiyo mimi nasema ni roho mbaya, yaani kwamba kinachotokea hutaki kumuona mwenzio ana kitu kizuri.
Kabisa.
Na kwa nini usitafute cha kwako?
Kwa sababu ukimwona mtu ana kitu kizuri ushakiiba, hiyo ni yani una wizi ndani yake na ni roho mbaya kwamba kila kitu unataka uwe nacho wewe tu.
Na kingine Sasha, kwa kuongezea pia, kuna baadhi hata watu Sasha, hasa vijana wengi wamepoteza kazi kwa maofisini Sasha kwa ajili ya mambo ya udokozi ya wizi.
Umenielewa? Sasa mtu anaiba kikombe cha mtu, jina limeandikwa Farida.
Jina limeandikwa fulani afu unaenda kuchukua kikombe.
Uenda kukiiba kikombe cha mwenzio cha chai kazini.
Jamani, ofisi watu inatoa vikombe, mtu unakombe kabisa kikombe cha mtu kimeandikwa jina, wewe unaenda unakibeba.
Ah. Yaani kazi yake ni moja, anamaliza vikombe vyote.
Flash, mtu akikuta viflash viflash,
Sasha,
Ah.
vipeni vipeni, vidayali vidayali hivi.
kwenye maofisi humu watu wanaiba sana chaja za simu ndo zinaongoza kupotea kwenye maofisi.
Hii. Wewe unasema hivyo? Umenunua chakula chako, umenunua vichipsi vyako na visoseji
Flash ndo zinaongoza.
Umeviweka ukanayo ukirudi.
vyako. Ukasema ngoja nikaangalie kuti soseji moja ishachukuliwa. Yaani mpaka yaani unajua kuna vitu ukivifikiria kwanza unaweza huyu mtu ana akili timamu. Mimi nimeagiza kabisa hivi mambo ya deliver, nimelipa.
Pesa yangu kwa mapenzi yangu.
Nimeletewa sausage pesa yangu. Kwa mapenzi yangu na chakula nimekihitaji.
Mm.
Nimenunua sausage zangu mimi na chips zangu kavu.
Eh.
Eti tendo la mimi tu kwenda kunawa mikono au kuchukua maji ya kunywa, eti ushafungua ile take away,
Au kuchukua maji ya kunywa.
Vimedisappear.
ushachukua sausage moja, sijui umeitia mfukoni, sijui umeitia kwenye poti, sijui ndio umeibugia.
Mm.
Unajua kama ndio wezi wa nyama, mtu anaiba nyama jikoni alafu ukimfuma,
Au akujibu kila unapomsemesha.
Yaani hao ndio unakuta wale watu walafi, yani muda wote anataka kula kula, yani uroho umemzidi yani.
Mwenyezi Mungu anusuru mimi.
Na Sasha hiyo unajua kuna watu wanaichukulia
Tutapata kesi, tutakutiani sumu za panya mtupelekwe jela.
kabisa, kuna watu wanaichukulia kawaida sana, lakini kuna baadhi ya watu ukienda kwenye maofisi, unajua unaweza kuwa umetoka kwenye ofisi moja kwenda ofisi nyingine.
Oho.
Unaweza kuwa unashangaa wewe unazunguka kila ofisi unaomba kazi, kumbe hujui sababu ni nini.
Mkono.
Kumbe watu wameshaambiwa una mkono, ushajulikana kama wizi.
Na hamna kilema kibaya nikwambie kama mkono.
Mm.
Unajua siku zote katika maisha cha kwanza jijengee uaminifu.
Kabisa.
Kweli.
Umenielewa?
Mm.
Ukiuzo, yani ukishazoea na ule mkono, ujue wewe maisha yako lazima yawe ya shida.
Yaani unakuwa kama mlemavu.
Kwa sababu kuna mtu mwingine haibiwi.
Eh.
Yaani kila kikaa yani anasononeka.
Eh.
Yale masononeko yake. Unajua kuna jitu lingine unaweza karibia alijali.
Kwanza kuna watu wengine wamejipanga sasa. Eh, yani mtu unaiba kitu chake, kwanza mtu ateteleke, anakwambia subiri.
Sasa ukaibe sausage au
Anakuangalia tu.
Ai, mtu anakuangalia.
ukaibe nyama.
Mwisho anakula inakupalia hapo hapo.
Kwanza saa ingine unakirudisha ukai nacho. Kuna watu wamejiweka vizuri.
Yaani roho inakunini?
Lakini nikwambieni kitu, kuna watu wamejipanga na huu wizi. Kwa sababu mtu anaenda kuiba nyumba ya ibada. Sasa jiulize
Mm.
Huyo mtu mzima vipi?
huyo mtu mzima huyo.
Eh.
Nyumba ya ibada ambayo saizi mtu anaweza akakuamulia wewe, akakusalia kuanzia saizi mpaka kesho. Hiyo kanda mbili ikakupoza 2000.
Ndo maana Sasha nimesema kuna watu wanalaana bila wenyewe kujijua.
Kweli.
Kwa sababu wewe huwezi kwenda kuiba nyumba ya ibada.
Unatoka kama unaenda kuiba msibani. Msibani, wenzao wanalia wamekuja msibani, wewe umekuja na aibo zako unamwachia mwenzao unachukua sehemu yake ya 25 30.
Mm. Tena
Ndugu yangu.
Jamani, msibani watu wanaongoza. Kuna watu kazi yake anakuangalia umevaa kiatu cha aina gani.
Ai.
Mwingine anaenda msibani havai viatu.
Akiona ile mindala milosolosa wala haibebi.
Mimi mwanzoni Farida.
Akiona kiatu chako tu kizuri, subiri nenda mara moja dukani, ndio tolee hiyo.
Farida, mimi sasa hivi tabia yangu nimeenda msibani, nimeenda kwenye hizi ndoa za nyumbani.
Viatu vyako kwa pani.
Yaani nikishafika nyewe nisemeni tu kwamba bibi anajisikia kiatu chake hataki. Wewe utajua mwenyewe.
Mm.
Mimi nikifika
Hapa. Kabisa.
tunaitikia vizuri tu kama dua kama nini.
Eh.
Ikiisha nimechukua kiatu changu au nimebana mfuko wangu sasa nikifika pale mlangoni nimemfuko.
Mm.
Unanunua visoksi vyako vile vya 5,000 unavaa kapambe tu.
Na swampia sehemu ya tukio.
Tena kwa kuongezea Sasha, kuna msichana.
Na huu udokozi upo mpaka kwenye magari ya mikoani. Umepanda na begi lako, mtu anaacha begi lake alopanda lako kapanda na matikiti maji au kapanda na maparachichi, anakuachia mama mizigo ya maparachichi na vitunguu mama, anashuka na mbegi wako.
Wanayakunguta tena wengine wanakula Sasha. Unajua? Yaani mpaka kuna watu,
Mimi ndo maana nikiweka mzigo wangu kwenye buti nataka nikae pale dirishani ili kuna mtu anashuka sio kinguruila
Unashungulia. Umo.
ndio maana jamani,
mpaka anafika safari yangu.
Nane nane umo. Maana hizo ndo sehemu za kushukashuka watu hizo.
Nane nane ndio sehemu za kushuka shuka watu hizo.
kwanza nataka kukuambia jamani, kuna watu wengine hawaibiwi. Msione kuna watu wengine huku wanakuwa machizi huko mtaani, wengine kuna baadhi ya vitu wamevifanya. Kuna nyumba nyingine haziingiliki, haziibiwi ovyo.
Kwanza unazunguka tu na kitu chako
Ukiingia unazunguka.
Mwingine kwani mmesahau ile story ya ukivuka maji hapa bara kidogo,
mpaka unafumua nacho.
Mm.
pwani kidogo. Mtu alienda kuiba kwenye nyumba ya Mngazija huko, akaishia kulala hapo hapo.
Mm. Umeona?
Nakwambiaje, kuna mtu aliiba. Yaani kila kitaka kutoka mlango hauoni. Mpaka wenyewe sasa wenyewe si wanajua mambo waliyofanya.
Wanajua mipango yao.
Kwa hiyo tena wamekaa tena kwa tazama TV wanaangalia tamthilia za sasa
Kimya wanamtizama tu.
Tena wezi Sasha na Jojo ndo anaongoza kwanza.
hivi.
Ikitokea tukio lolote, wao ndo wanaongoza. Kuna nini tena jamani?
Kitu gani?
Kitu gani? Yaani wa kwanza kushangaa.
Jamani binadamu wabaya.
Kwa kushangaa tu.
Yaani wanasikitika. Yaani hata utegemee binadamu wabaya.
Jamani.
Yaani sijui nani.
Vikoje viatu vyako? Wote wamekaa si kuna kikufuli hapa kwa juu.
Alafu akuza utafanya nini? Anataka usikilize.
Asa yeye anataka suluhisho la mwisho asa utaondokaje?
Mm.
Au tutafutie ndala.
Nitaondoka. Basi tukaanza ndala tuombe huko maji.
Mm.
Kumbe kiatu anachoe kwenye pochi.
Nakwambia Sasha, mpaka mahotelini nakwambia kuna msichana Sasha aliachishwa kazi mpaka leo hii hajapata kazi sehemu yoyote kwenye hayo mahoteli makubwa ya nyota 5. Ye kazi yake ilikuwa kabisa.
Yaani wapigana simu kwenye maofisi ya mikopo.
Na ubaya wa nyota 5 shoga yangu ndio nakupa. Ukiharibu tu CV yako, yani hiyo ndio kama inatapakaa. Huwezi kupata kazi ovyo ovyo. Labda kama una ndugu yako unamjua sana akakuombea. Yeye tena alikuwa kwenye sehemu ya stock ya chakula mama, mahesabu mama, kumbe anaiba.
Kama anapeleka nyumbani.
Unajua unaaminiwa, yeye tena anaongeza namba. Vitu vikija kipakia sokoni anaweka vitu pungufu. Ndio sasa yeye kaumwa kwa mtu mwingine.
Mahesabu tofauti.
Ndio mambo alivyo, vitu vilivyokuja kwa tofauti. Mbona mahesabu haya na haya vitu tofauti? Mbona kuna pesa imebakia? Ndio kuja kujua, kuja kuchunguza kama alikuwa na tabia ya wizi.
Kumbe kuna baadhi wengine huko kwenye mahoteli, unajua kuna wafanyakazi si wana access za kuingia kwenye vyumba. Mtu anaingia kwenye chumba, unajua kuna wengine wana pesa nyingi.
Ndio.
Mtu anadokoa kihela kidogo, mtu anahisi labda mapungufu, labda mahesabu, kumbe ndio tabia na ukiondolewa pale shogangu upate kazi sehemu nyingine.
Change nini?
We.
Kwa hiyo jamani, watu tuache kuendekeza wizi, tuache kuendekeza njaa.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.